Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Nakwenda kuzungumza na kijana mwenzetu Dr. Joramu Nkumbi, lakini yeye bwana ana vitu vikubwa sana, ni mwandishi wa vitabu. Tutavijadili hivi vitabu, ni miongoni mwa vile ambavyo ameviandika. Hivi ni vimeshatoka, lakini ananiambia kuna vingine vingi ambavyo ameviandika. Tukifika kwenye hiyo stage ya kuzungumzia vitabu vyake kama mwandishi tutaongea, lakini Joram bana ana kitu cha tofauti sana katika namna ambavyo anazungumza Kiswahili chake na amevutia watu wengi sana.
Naam, naam.
Sasa kabla ya kuanza mazungumzo, nataka nijigeuze kifimbo cheza, lakini katika mtazamo chanya.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Unajua kifimbo cheza alikuwa anawakamata wale watoto wa kihuni wanaongea kihuni, lakini wewe unaongea Kiswahili fasaha.
Ndio.
Sasa nijigeuze kifimbo cheza ambaye anataka ajue maana ya maneno.
Naam. Ndio.
Kuna posti hii ya mwisho, sio ya mwisho lakini ni latest umeandika.
Sawa.
Ulikuwa umekaa na jamaa hapa mpiga suti, ukaandika siku ya vijulanga duniani, siku ya mabarubaru, siku ya magulamu, siku ya chugandevu, siku ya banati, siku ya madhukuria.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Aha. Ndio, ndio.
Tumeienzi vyema na yayuka.
Aha. Kwanza ya yote ndugu, kabla ya yote hayo ndugu Chill Frederick Bundala, mimi nakushukuru sana kwa kunialika hapa.
Naam.
Nimekuwa nikikusikiliza tangu kipindi kile kijana mdogo wa shule ukiwa na Radio Free Africa.
Ah. Okay.
So tangu kipindi kile nimekuwa nikikufuatilia na leo kuja katika studio zako hizi ni tajamala, maana kwamba ni upendeleo.
Ni tajamala.
Ni tajamala. Kwa hiyo napenda nitumie hii abra.
Okay.
Unajua abra ni fursa au kwa Kiingereza ndo nasema opportunity.
Okay.
Kwa hiyo nitumie abra hii kwanza kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, lakini pia ni washukuru wa Tanzania ambao wanakufuatilia kwa maudhui ambayo unayatoa.
Okay.
Kwa hiyo Kiswahili kama hapo nilivyoandika vijulanga ni vijana. Yaani hayo maneno yote niliyoweka hapo ni vijana, isipokuwa hauchuga ndevu.
Yote ni vijana.
Chuga ndevu ni teenagers, yani wenye umri usiozidi miaka 19.
Hii ndio tafsiri ya Kiswahili ya teenagers.
Aha. Teenagers, yes.
Okay.
Kiswahili fasaha kabisa, chuga ndevu, ehe.
Chugandevu. Okay.
Au wenye umri wa miaka 10 na 10 na tunawaita chuga ndevu. Kwa hiyo banati ni vijana lakini wa kike.
Ah.
Mahulamu ni vijana, dhukuria kijana lakini wa kiume.
Okay.
Unaona, kwa hiyo siku ya mahulamu, babarubaru, dhukuria ni siku za vijana, lakini katika makundi yao tofauti tofauti. Tunajua jana tulikuwa tunasherekea siku ya vijana ulimwenguni.
Aha.
Naam, kwa hiyo ndio nikaandika hivyo nilivyoandika.
Okay.
Kwa hiyo mimi na hayo mambo ninayofanya hasa kuzungumza Kiswahili fasaha ni kwa sababu pia nilijaribu kuona kwa miaka hii kama 20 hivi, kizazi hichi chenye miaka 20 na baada ya kuzaliwa mwaka 2000 kidogo kipo kina taabu yake katika kusema lugha ya Kiswahili.
Joram, nakuomba kitu kimoja.
Naam.
Wakati tunaongea, naomba uongee unavyoongea.
Naam. Sawa.
Nitakuwa na kusimamisha nikitaka tafsiri ya neno utakalotumia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo njoo katika ile modi yako ya Kiswahili fasaha.
Sawa.
Twende.
Naam. Aha.
Okay.
So kwa kuangalia nikaona kwamba jahazi la lugha linakwenda ubenibeni. La kwenda Arijojo, au lazima wengine wanasema la kwenda Kombo, la kwenda Mrama.
Okay.
Kwa hiyo yote hayo maneno ubenibeni ni ovyo ovyo.
Aha.
Sio hovyo hovyo. Najua hovyo hovyo pia sio Kiswahili fasaha.
Ni ovyo.
Ni ovyo.
Haina H.
Haina H, ina O.
Okay.
Kwa hiyo la kwenda ovyo ovyo. Hovyo hovyo ni pia ni athari za lugha mama.
Oh yeah.
Aha. Kwa hiyo hata mtu anapoitikia, kwa mfano nikikwambia bwana Frederick Bundala utakuja kwangu, usiseme ndio.
Aha. Useme ndio.
Ndio yenye y ile.
Yenye Y.
Ndio ina matumizi yake. Kwa mfano mimi nataka nielezee mlima Kilimanjaro, ndio mlima mrefu kuliko yote barani Afrika.
Ah.
Au ziwa Tanganyika, ndio ziwa lenye kina kirefu kuliko yote barani Afrika. Unaona, au unasema hawa ndio watoto wa bwana fulani bin fulani. Lakini kukubali nasema ndio yenye y.
Yenye Y, ndio. Okay.
Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo Waswahili wana haja ya kuyarekebisha Ili kuboresha lugha yao. Na pia kwa nini nazungumza misamiati? Mwingine anasema kwa nini uzungumze? Kwa hiyo usizungumze sentensi kanyooka, tumia maneno ya kawaida tu. Sasa hivyo haifai kwa sababu unataka, unajua mtu mwenye maneno mengi Maneno au lugha inasaidia kusafirisha hisia pendezi kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine.
Yeah.
Mimi nikitaka kuelezea falsafa yangu, ndugu Frederick, natumia maneno, natumia lugha.
Yeah.
Nikitaka kuelezea imani au falsafa lazima nitumie maneno. Kwa jinsi nitakavyokuwa na maneno mengi na methali, tamasali za semi na nahau, ndivyo naweza kuzungumza falsafa yangu kwa ubora kabisa. Lakini nikampa muda ndugu Frederick azungumze na mimi kwa dakika 5 au 10, halafu yeye akazungumza Kiswahili cha kawaida tu, sio Kiswahili mufti.
Yeah. Sio Kiswahili mufti.
Akazungumza Kiswahili shelabela ovyo ovyo. Kwa hiyo ndugu Frederick Bundala atakuwa hana tofauti na mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto mdogo akizungumza anategemea atasema methali kidogo au misamiati kidogo
Hawezi. Unajitofautishaje na mtoto kama wewe unaongea Kiswahili cha kawaida?
na mtoto mdogo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo jitihada nazojaribu kuzifanya ni za kukuza ulumbi. Najua ulumbi ni usemaji.
Ulumbi.
Ulumbi, kwa sababu kazi kubwa imeshafanywa na wanazuoni. Maprofesa mimi nawaheshimu sana. Najua hapa juzi nilikutana na Profesa Mulokozi pale chuo cha Dar es Salaam kwenye maktaba inaitwa Mbuji mbobevu.
Bingwa wa Kiswahili yule.
Unajua mbuji ni mtu aliyebobea.
Mbuji. Mbuji kabisa.
Kwa nikisema mbuji wa kusema ni mbobevu wa kusema, unaona sema au sema fundi wa arudhi, yani mtaalamu wa mambo hayo ya lugha.
Fundi wa arudhi.
Mtaalamu wa lugha. Unaona? Kwa hiyo hata na wewe naweza nisema ndugu Frederick ni mbuji wa utangazaji.
Aha.
Unaongea kwa lugha ya henezi, unasema kwa fusuli.
Unasema kwa fusuli.
Ukisema fusuli ni kwa ufasaha. Unaona? Henezi ni kwa lugha ya taratibu, lugha safi kabisa. Kwa hiyo tunajaribu kuokoa ili jahazi la lugha.
Historia ya Mlokozi ulikutana naye.
Nilipokutana na Mlokozi, unaposoma historia ya lugha ya Kiswahili huwezi ukakosa kukutana na neno Mlokozi.
Yeah.
Profesa Mlokozi. Unakuta tafiti hizi zilifanywa na Profesa Mlokozi na wenzake. Kwa nilipokutana naye pale chuo cha Dar es Salaam, tayari nilikuwa nimeshanunua vitabu vyake viwili. Kitabu chake cha ambapo nilikuwa nacho ni kile kitabu ameandika Shaban Robert, barua zake, barua za Shaban Robert. Najua Shaban Robert napozungumza katika jamii ya Waswahili ni kama unavyomzungumzia William Shakespeare katika jamii ya Waingereza. Mtaalamu wa lugha yule sasa ndio mbuji, yani katika buruji lake.
Mbuji kabisa.
Unajua buruji ni tawa, mlingoti.
Buruji.
Buruji ni mlingoti. Kwa hiyo buruji.
RML. Buruji. Okay.
Kwa hiyo yeye Shaban Robert ameketi katika buruji la Kiswahili juu sana. Kwa hao wengine tunafanya jitihada kama siku moja tukaribie kukaa huko, lakini bado hatujafikia. Kwa ukiangalia barua alizoziandika Shaban Robert, anamwandikia kaka yake mdogo anaitwa Yusuf Olenge. Ukizisoma zile barua namna alivyoziandika kijana mdogo miaka 20, ndio utabaini kwamba yule alikuwa ni kama nabii wa lugha. Unaweza ukafikiri labda ni waraka labda wa Wakorinto kwa watu fulani fulani. Safi kabisa ule mtindo wa mambo, barua za zamani zilizokuwa zinaandikwa na Mtume Paulo, anaandika kama hivyo.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unaweza unagundua kwamba ipo jitihada ya kufanya kufikia pale ambapo wazee wetu walifika. Na ndio maana saa nyingine inakuwa tabu mtu kusema kwamba mimi ni mtaalamu wa lugha. Kama nikisoma kazi za kijana wa miaka 20 na duwazwa, ananirovya rovurovu na kunitebweresha tebwere. Sijui kama umenielewa hapo. Kurovywa ni kulainishwa.
Okay.
Wanasema falsafa za Shaban Robert zimenirovya, yani zimenilainisha.
Rovia. Ehe.
Rovurovu ni zaidi kulainishwa, lakini zaidi. Kutebwereshwa ni kulainishwa pia, lakini tebwere ni zaidi. Kurovywa rovurovu na kutebwereshwa tebwere. Na falsafa za Shaban Robert ndio ilionipata ile hali. Kwa hiyo kama biskuti ndani ya kiowevu inavorovywa, ndivyo nami nilirovywa na falsafa za Shaban Robert, hasa nilipokwenda jijini Tanga. Wakati nimemaliza kidato cha 6, nikawa nimeenda Tanga kwa ajili ya kufundisha kwa muda, wanaita part time. Sasa nikawa katika shule fulani inaitwa Ekenford Cambridge, Nikiwa nafundisha mambo ya hisabati, mathematics. Mimi nimefanya degree na degree ya mathematics mimi.
Kiswahili.
Kiswahili ni mahaba.
Mahaba tu.
Kupenda sana lugha. Mimi nimependa sana lugha. Hasa nilipokuwa Tanga na napita pale kando kando ya barabara kuelekea Maswa Shamba, ukiwa umetoka Tanga mjini, kuna shule kando kando inaitwa Shaban Robert. Sasa mimi nikasema, mtu hapewi, shule haipewi jina la mtu isipokuwa huyo mtu ni mbuji. Huyo mtu ni hodari kabisa, masharafa. Mtu mbobevu huyo. Sasa nilipofuatilia na kweli nilipata kusikia kuna mahala kwamba Shaban Robert alikuwa ni mtu mzuri sana katika mambo ya Kiswahili na uandishi. Ndio pale nilipojenga pia mapenzi ya kutaka kujua zaidi kazi gani amefanya Shaban Robert. Nikaenda kwenye maktaba ya mkoa wa Tanga kando kando ya bahari ya Hindi, nikaazima vitabu pale vya Shaban Robert. Sasa nikawa navisoma kando kando ya bahari ya Hindi katika upepo mwanana. Nikawa niko pale nimetabaradi, unajua kutabaradi au kumakinika, yani umekaa umetulia, hauna shaka. Unajua kuna tofauti kati pia ya kusema usione shaka na usione mashaka, ingawa Waswahili wanachanganya.
Wanachanganya hivyo vitu.
Kwa mfano mimi nataka nikwambie usiwe na wasiwasi, nakwambia usiwe na shaka. Unaona? Lakini ukisema mashaka ni taabu au madhila fulani, unasema ile nyumba ina mashaka makubwa sana, ina taabu kubwa sana ile nyumba. Lakini kama nataka nikuondoe wasiwasi, Ondoa shaka, sio ondoa mashaka.
ondoa shaka.
Haifai namna hiyo. Kwa hiyo nikawa kule Tanga nimetabaradi, nimemakinika, nasoma kile kitabu kando kando ya bahari ya Hindi. Sasa ndio pale Shaban Robert ananitondolea utondozi. Anaanza kutema mgogoyo, ni kama ananipa wadhi.
Anatema mgogoyo.
Mgogoyo ni mausia mtu anapewa yashike sana. Kwa hiyo sasa ule katika kusoma kwake nikawa napata wadhi. Unajua wadhi ni nasaha njema pia mtu anazopewa ashike sana wadhi. Sema mzee mchekea mwezi, mzee mchekea mwezi. Mzee mchekea mwezi ni hodari sana katika kusema, kwa sababu yeye huwapa vijana wadhi. Huwapa vijana nasaha njema. Aha. Kwa hiyo kwa kweli naweza kusema kwenda Tanga kuonana na Waswahili wa kule, namna wanavyosema walikuwa matajiri wa lugha. Ni kama vile mtu aliniambia, wewe kutoka bara, ondoa lafuzi yako ya kimaskini, pata maneno ya kutosha kutokea huku. Ndio pale nikaanza kupenda lugha. Kwa hiyo hata wakati naandika vitabu haikuwa vigumu kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuandika, na pia nilitaka niandike kwa lugha ya tofauti kidogo, isiwe lugha iliyozoeleka. Ndio hiyo safari ya kupenda lugha na ilikofikia hapo.
Na haya maneno unapata wapi?
Maneno haya nimesoma, nimesoma, mimi napenda kusoma. Na kusema hivi na mambo ambayo nafanya ni kama mchezo unaoona kama mpira, lakini tofauti yake huu ni mchezo wa kitaaluma. Waingereza wanasema intellectual game. Si watu wote wanaweza wakafanya huu mchezo, lakini yoyote anayependa kusoma, anayependa kufuatilia mambo kwa kina, anaweza akafanya hivi hata na zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kusoma na nimeshangazwa na Waswahili kwamba wanapenda lugha yao.
Kweli.
Kwamba leo wewe umeniita hapa ndugu yangu, si kana kwamba mimi ni mchezaji mpira.
Ni kwa sababu unaongea Kiswahili kizuri.
Kwamba umeniita kwa sababu umeona kwamba naweza kusema Kiswahili mufti. Unaona? Ndio ukanialika hapa, hujanialika hapa kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Kwamba itakuwa ni ajabu kidogo kwamba Watanzania wataanza kualika watu kwa sababu wanasoma. Hiyo itakuwa imebadilisha mazingira kabisa. Kwa hiyo hata watoto wetu tunaowalea kwamba wataanza kuona sasa kumbe hata watu wanaosoma wanaweza wakapewa nafasi katika vyombo, wakaitwa na wakawa wanashangiliwa. Ni kitu kizuri. Na kweli ni kitu kizuri kama Watanzania wataanza kupokea hivi. Manake hapa miaka 5 10 iliyopita sasa unaona vyombo kama hivi ni muziki tu, ni mipira tu, ni michezo tu. Kwa hiyo utafikiri hatupeleki watoto wetu shule.
Kweli kweli.
Wasomi hawasherehekei.
Wako wapi?
Wako wapi? Kwa hiyo kama tutaanza kubadilisha hayo mawimbi sasa, kwamba unaweza ukasoma ukaelewa jambo fulani ukalivunja vunja lile jambo. Shida pia ya wasomi ni ile shida pia ya kushindwa kuvunja vunja mradi wa kawaida kabisa Au Mtanzania wa kawaida sokoni apate kuelewa kile kitu ambacho wewe umekisomea. Kwa mfano kama mwanasheria, unaweza ukajitaabisha hivi katika hii sheria naweza nikavunja vunja haya majagons, yale maneno magumu magumu ya sheria, mama mboga sokoni aelewe.
Maneno magumu magumu, yeah.
Wewe ni daktari, unaweza ukafanya namna ambayo ukatoa kule katika vitabu vile vya anatomy wanasoma vyuo vikuu kule, ukavunja vunja, ukamletea mtumiaji wa hali ya chini kabisa, ukamwambia labda wewe tukitoatoa mishipa yako yote, capillary artery, hizi arteries tukiziunganisha, kwamba tunaweza ile urefu wake mishipa hiyo inaweza ikazunguka dunia mara kadhaa. Nilishangaa nilipoona hiyo fact kwa Kiingereza wanasema, nilishangaa sana. Kwa hiyo je, wasomi wanaweza wakaleta katika, kwa mfano kama diplomasia, badala ya kusema order of seniority, unaweza ukaisema hiyo kwa mtumiaji wa chini kabisa, mwananchi aelewe order of seniority maana yake nini. Au unaweza ukasema kwa mfano, nasikia baada kama vipindi vya uchaguzi kwa majirani wanafanya, utasikia baada ya uchaguzi ule akitangazwa rais watasema ameshinda kwa kura, lakini watasema absolute majority. Yani huwezi ukashinda isipokuwa umeshinda kwa absolute majority, kwamba kura zako zimezidi 50% ndio wanaita absolute majority. Sasa kwa Kiswahili unaweza ukawaeleza katika mambo haya ya diplomasia kwa Kiswahili ukawaambia huo ni wingi dhahiri, ameshinda kwa wingi dhahiri.
Wingi dhahiri.
Wingi dhahiri ndio hiyo absolute majority.
Oh, yeah.
Unasikia watu wanasema political hangover ni kidiplomasia au colonial hangover. Je, we ile hangover si unasema kasumba ya kikoloni? Ndio colonial hangover. Sasa vunja vunja hayo maneno. Kwa mfano unasikia watu wanasema centralization au centralized state. Centralized state ni neno la kidiplomasia, lakini kwa mtumiaji mama mboga sokoni mwambie dola gatifu.
Dola gatifu.
Dola gatifu ndio centralized state. Kwa hiyo tuna wataalamu, lakini wao wameamua kubakia vyuo vikuu, wameamua kubakia hawaji huku kwa wananchi huku.
Hawaji huku kwetu, huku kutu. Yeah.
Na mwananchi ni ngumu sana mama mboga atoke pale sokoni aende chuo kikuu akajifunze hicho kitu.
Haiwezekani.
Au kwa mfano kama lugha ya Kiswahili, ngumu sana watoe wananchi kwenye masoko kule uwapeleke tena chuo kikuu kawafundishe mambo ya sarufi au kawafundishe mambo haya ya misamiati. Sokoni pale kwa mama mboga mwambie, badala ya kusema karibu, unaweza ukatumia neno wazee wetu zamani walikuwa wanatumia, letwa kongoni.
Kongoni.
Kongoni, karibu, au yoyo. Yoyo ni neno karibu lililokopwa kutoka kwa watoto. Mtoto akimwona mama yake anasema yoyo yoyo. Zamani walikuwa wanatumia hayo maneno. Sasa unaweza ukawakaribisha watu badala ya kusema karibu ndugu yangu, ukamwambia karibu akraba yangu, au kwamba unamwambia wewe umenunua kwangu, umenunua dukani kwangu mara tatu mfululizo. Badala ya kusema mfululizo unasema mtawalia.
Mtawalia.
Kwa sababu wewe umenunua dukani kwangu mara tatu mtawalia, basi wewe ni mteja wangu kindakindaki. Kwa sababu wewe umenunua dukani kwangu mara tatu mfululizo ndo mtawalia ile, basi wewe ni mteja wangu kindakindaki, maana kwamba halisi. Wewe ni mteja wangu halisi. Na ukiwa sokoni zamani Kariakoo utasikia mtu anasema habedari, habedari. Hasa makuli wale wapagazi. Ndio mpagazi ni yule anabeba mizigo, au kuli wanabeba mizigo.
Mizigo.
Sasa utasikia anakuambia habedari, habedari sokoni kule. Maana yake nini? Anakuambia chukua tahadhari usije ukaangukiwa na kimzigo hichi. Kwa hiyo ile ni lugha anaitoa mpagazi au kuli kumuasa yule ambaye yuko karibu apishe njia asije akaangukiwa na huo mzigo.
Apishe.
Ni Kiswahili sanifu. Lakini sasa hivi ukienda Kariakoo utasikia hivyo vitu.
Amna.
Turudishe sasa ile lugha kuanzia masokoni, nyumbani kule, katika vyumba vya ibada, tuseme kwa Kiswahili mufti kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuhuluku. Kuhuluku ni kuumba. Unaona? Sasa nasema sisi ni mahuluku.
Mahuluku.
Mahuluku ni binadamu.
Binadamu.
Binadamu. Kwa hiyo kuhuluku ni kuumba. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenihuluku, maana kwamba aliyeniumba na kunijalia hidaya. Hidaya unajua ni zawadi.
Hidaya.
Hidaya ya siha njema. Siha ni afya. Amenijalia hidaya. Unaweza kusema hidaya au ukasema azizi Zote unasikia mtu anaitwa Azizi maana yake zawadi. Ukisikia anaitwa Hidaya maana kwamba ni zawadi, na tajamala pia ni upendeleo hiyo. Kwa hiyo maneno mengi unaweza ukasema kitu kwa namna tofauti tofauti. Uvivu huu ndio zohali. Na uvivu pia ni ajizi. Na Waswahili wanasema kwamba zohali ni nyumba, zohali ni nyumba ya umaskini. Na kwamba umaskini ni nyumba ya umaskini, au wanasema zohali ni nyumba ya njaa, kama umewahi kusikia kwamba ajizi ni nyumba ya njaa, maana kwamba uvivu ni nyumba ya njaa. Kwa hiyo hayo maneno unakuona maneno mengi unaweza kusema kwa namna tofauti tofauti. Hiyo ndo hasa ambayo tunatakiwa tusaidie ili jahazi la lugha ikue, isidumae, isibaki kwenye vitabu. Kuna kamusi nyingi zimetolewa, matoleo tofauti tofauti, toleo la kwanza, toleo la pili, tuko toleo la nne sasa. Kamusi kubwa namna hii, lakini Waswahili wana maneno.
Mara mwisho umegusa lini kamusi au ukamuuliza mtu?
Kamusi Naona taabu ya Mswahili ni ile ya mfinyanzi kulia gaeni. Si kama umenielewa. Mfinyanzi bwana, mfinyanzi anatengeneza vyungu, anatengeneza sahani zile za udongo. Sasa badala yeye alie kwenye sahani aliyoitengeneza, lakini utamkuta mfinyanzi analia kwenye vile vipande vilivyovunjika vunjika kwa sababu zile amezitengeneza Kwa hiyo hiyo ndio taabu ya mfinyanzi, analia gaeni.
kwa kuuza.
Kwa hiyo ndo Mswahili, kwamba Kiswahili tunakisema, tunakizungumza, tumedhaliwa lugha yetu ya kwanza, lakini tunapokuja katika kukitumia Kiswahili inavyopaswa katika ulimwenguni, kuifanya kuwa bidhaa, pale ndo tunapigwa bao na mataifa mengine, au tunapigwa mabao na mataifa mengine. Kwa mfano ni wazungumzaji, kwa nini watu wanasema mbona ndugu zetu wa jirani wanatumia Kiswahili fasaha? Unakuta ni wachache, lakini ukiwakuta hao wachache wanasema Kiswahili, wewe utakaa chini. Utakaa chini kwa sababu wanasema kile Kiswahili chenyewe cha kwenye vitabu. Hao Waswahili si tunasema tunacho, tunacho, lakini kumbe hatuna. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kutuma mawimbi kwamba Mswahili unaweza ukaboresha lugha yako. Tuache zile kasumba.
Joram, una uwezo wa kusimulia.
Naam. Naam, naam.
Ukisimulia mkasa, kisa, na ukachanganya na maneno yako, inavutia kweli kweli.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam, naam.
Bila shaka majirani, wafanyakazi hupenda sana kukusikia ukiwasimulia jambo.
Niseme labda ni kwa kadari yake Mola tu, ni kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeye huwapa wanadamu, akampa hiki, mwingine akampa kile, mwingine akampa kile. Kwa hiyo ndo vile sasa inatakiwa pia jitihada uangalie kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipa kitu gani na nakitumia kile kitu kwa manufaa gani. Watu husema kwamba labda nikiwa kazini pale, nikiwa naelezea jambo, napenda navyo lilizungumzia lile, siwezi nikasema imetokea wapi, lakini ni hali tu, ndio mbaraka wa Mwenyezi Mungu. Nasema baraka za Kazole. Itajamala kwamba hakuna jitihada kuniambia jitihada labda niliyofanya, labda hii ya kusoma soma, lakini niseme kwamba una uwezo mwingine, ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kwa hiyo kwa kweli ndio hiyo, tunamshukuru Jalia anapogawa mafungu yake. Amempa Frederick Bundala fungu fulani, akampa mwingine fungu la kuimba. Mwingine anaweza akaimba ukaona malaika kabisa hivi anakupeleka katika mbingu za juu. So ni hivyo. Kwa hiyo Watanzania, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, tutumie Kiswahili chetu vizuri kwa ajili ya kuandikia, kama unaona hapa naandika, kuboresha lugha pale nyumbani muhimu sana. Unajua kuna nyumba nyingi watu wametengana si kwa sababu hakuna fedha. Nyumba nyingi watu wamehitilafiana, wametendana makri na tara, inda na tadi. Unajua tadi na inda, inda ni uchoyo, tadi ni ujeuri mtu kakufanyia.
Inda na Inda na tadi.
Inda na tadi. Ehe, kwa hiyo nawapa pia kazi watazamaji watafute pia makri na tara. Makri, yani mtu amenitenda makri, maana kwamba amekutenda nini? Hiyo iwe kazi ya yule anayenisikiliza. Kwa hiyo unasema wamenitenda inda na tadi. Wale mabaradhuli walinitenda inda na tadi.
Na kama isitoshe wakanitenda makri na tara. Sasa wananchi wajaribu kutafuta makri na tara maana yake nini? Kwa hiyo ndo hivyo kwamba Kiswahili kipana. Kwa mfano pale nyumbani unaweza ukawa unamwambia mke wako unamuita bedola.
Bedola.
Huyu ni bedola wangu. Bedola wangu naomba uje. Kuliko kumuita bahe au darling au honey, bedola.
Bedola.
Bedola ni nini? Bedola ni kito cha thamani. Madini ya thamani sana ambayo unayapata kwa nadra. Ndio bedola, yanafichwa chini ya ardhini. Huwezi ukayaona, ama umeyaona umekuwa tajiri wewe.
Bedola, bedola.
Bedola
Neno kubwa kabisa hili.
kubwa sana. Tunaweza tukatumia maneno kama hayo. Au dafina.
Dafina.
Dafina pia ni jiwe la thamani. Madini ambayo nadra sana kupatikana. Tunaweza tukatumia majina kama hayo. Kuliko muite mtoto wako si labda gold, honey, muite dafina, maana kwamba ni kitu cha thamani.
Sweetheart, honey.
Bedola.
Unamaanisha jina la okay.
Jina hata nyumbani mnavyoitana, wewe na mtu wako wa karibu.
Aha.
Ndio lugha inavyotumika hapa. Ndio lugha inavyotumika. Mnakuza misamiati yenu, inakusaidia kuelezea mambo kwa mapana zaidi. Ndio anasema, nililiona tumba kondeni, nataka nilichume nilioteshee maskani. Tumba ni ua la kupendeza. Tumba ni ua la kupendeza. Sasa akasema tumba ameliona kondeni. Sasa pale lugha ya picha, lakini ni kama umemuona labda mchumba au umemuona mke au nani unataka umchukue sasa umuoe.
Umweke ndani.
Kwa hiyo lugha inapendeza. Kwa nini zamani, kwa nini sisi tunasema wahenga wanasema au Waswahili wanasema chambilecho wahenga? Wahenga ni wakina nani hao? Kwa hiyo hichi tunajaribu kufanya ni kuwarudisha tena wale wazee, ni kurudisha ile hali ya ulumbi, ili na sisi watoto wetu waje kuwa wana uwezo wa kusema wahenga walisema. Kweli jamii ya Watanzania wa zamani walikuwa wanasema Kiswahili vizuri sana. Ukiwakuta barazani wanapata kama ni kahawa au sharubati ya udoho udoho. Unajua udoho udoho sasa ni snacks hizi wanasema.
Snacks.
Snacks bites. Sasa kuliko useme bites, unasema udoho udoho.
Okay. Udoho udoho.
Vile vijitu vidogo vidogo, karanga, naona labda bisi, udoho udoho, na sharubati au kahawa.
Ehe. Karibu tupate udoho udoho na gahawa hapa. Sharubati ni?
Sharubati ni juisi.
Aha.
Kwa hiyo useme juisi ni Kiingereza ujue. Kwa hiyo sharubati, labda sharubati ya malimau hapo na udoho udoho, vikaranga kidogo. Sasa unakuta wakati wazee wanacheza bao wanapata sharubati labda na udoho udoho, wanapiga misemo pale, methali. Ndio lugha ilikuwa inakuwa kwa namna hiyo. Unamuona yule kijulanga. Kijulanga ni kijana ujue. Kule kijulanga wa mzee fulani, ni kijana mororo kabisa. Ana tabia bulbul. Ana tabia bulbul ni tabia njema ujue. Ana tabia njema, amefundwa, amefundika yule kijana. Unaona? Kwa hiyo inaonekana mzee Mchekea Mwezi anatoa wadhi kwa kijana wake. Mbona kijana wake mororo ndio. Kwa hiyo wanazungumzia mambo hayo. Unaona? Au unasikia bwana tunashukuru bwana hapa mtaani binti wa mzee labda Janabi mwenye hatibu amepewa bwana, amepewa jazua. Amepewa ukonavi. Nini maana ya ukonavi? Hiyo nawapa kazi wanaonisikiliza.
Waitafute.
Ukonavi, watafute kwamba binti amepewa ukonavi mara baada ya kuolewa.
Uko navi.
Wazazi wa Akraba Kumeni wamefurahi sana, wamempatia yule binti ukonavi. Wazee wanasimulia kwamba nadra sana mabinti wa siku hizi kupewa ukonavi wakishaolewa. Sasa anayenisikiliza atafute hiyo maana yake ni nini. Kwa hiyo ndo Kiswahili kinatakiwa kikue, jahazi tulirudishe katika mkondo wake unaopaswa, lisiende ubenibeni, lisiende arijojo, lisiende mwendo wa ovyo ovyo.
Yeah. Joram, umegundua kwamba
Naam,
Kiswahili chako kiongea kinakuwa kinachekesha, yani kikuwa fasaha sana kinafurahisha.
ndio. Kinachekesha, kinafurahisha. Naam, naona
Nadhani watu wengi huwa wanafurahi sana wakikuona, na hata kwenye Instagram nikiona watu wanafurahi sana uongeaji wako.
naam,
Kwa hiyo ni aina mojawapo ya ucheshi pia kutumia lugha fasaha.
nimeona
Ni burudani.
nilirekodi video fulani nikaituma kule nchini Kenya, wameipokea vizuri sana.
Nimeiona ile.
Nikiwa nazungumza mambo ya ya uchaguzi na watunze amani na mambo kadhalika.
Uchaguzi. Yeah. Yeah.
Sasa unakuta ndugu zangu kule wanatumia ile kama sehemu ya burudani.
Yeah.
Mmoja akasema, huyu ndugu yetu jirani ametutukana, anatuambia sisi tuna fikra tunduizi. Eti anasema huyu ametutukana, hawezi akatuambia sisi tuna fikra tunduizi. Fikra tunduizi ni nini? Ni critical thinking.
Aha.
Ukisikia watu wanasema critical thinking, ndio hiyo fikra tunduizi. Nimekuwa nikizungumza kwamba nikasema wakati uliopita kwamba vijana, kijana ni nini? Kijana ni kuwa na fikra mkururo zenye jazanda za ukuu.
Mm.
Watu wakawa hawaelewi nimesema nini. Fikra mkururo, mkururo ni mfululizo. Kijana anapaswa awe na fikra mkururo, maana kwamba anapaswa kuwa na fikra mfululizo. Hizo fikra zenye jazanda, jazanda ni taswira.
Mm.
Taswira ya ukuu. Kijana anapaswa kuwa na fikra zenye taswira ya ukuu wakati wote. Maana kwamba anasema ujana ni kuwa na hiyo ari isiyokuwa na mipaka. Huwezi kuwa na ari kama hauna hizo fikra zenye jazanda za ukuu. Ndio maana wakina Mwalimu Nyerere wao walisema ujana ni siha njema na bongo kali. Mimi nikaendelea kutokea pale kwamba ujana ni tabia bulbul, ni jamala na insafu.
Mm.
Na jamala ni matendo mema, insafu sasa na pia ni utu wema au matendo mazuri.
Eh.
Aha. Kwa hiyo tukisoma tutakuwa matajiri. Unajua kama vile unavyoona watu wanaochonga vinyago. Watu wanaochonga vinyago. Ili uweze kukitoa kinyago kizuri, lazima uwe na vifaa tofauti tofauti au zana tofauti tofauti. Uwe labda na patasi, uwe na tupa, uwe na vifaa vya kukereza, uwe na msasa na misumari. Ndio unaweza ukakitoa kinyago kikapendeza, mtu akakiona akasema lau ningemjua alichokichonga huyu ningempa pongezi. Ndio hivyo katika mambo haya ya lugha, ili uweze kusimulia vizuri, uweze kusema vizuri, uweze kusafirisha falsafa yako watu wakuelewe, lazima uwe na dhana ambayo ni maneno mazuri. Mtu ambaye ana maneno machache, hana methali, hana na hao, huyu amechagua sehemu yake ya kutokueleweka vizuri na kutokuelezea yale yote yaliyoko mtimani. Kwa nini mtu mmoja anaweza kuelezea na mtu mwingine hawezi kuelezea?
Mm-hmm.
Labda ni umaskini wa maneno. Lakini kila mtu akifanya jitihada anaweza akawa mlumbi. Hii ndio message ambayo najaribu kuitoa kwamba mtu anaweza akawa mlumbi. Na mambo mengi sana yamekwisha kuandikwa. Mimi nawashukuru sana maprofesa wao, wana sehemu yao huko Paradiso, wameandika kazi nzuri sana. Madaktari wa mambo ya lugha wameandika kazi. Lakini sasa changamoto, nani Waswahili wangapi wana tabia ya kwenda kusoma? Ndio maana sasa watu kama sisi tunafanya jitihada, tunatoa kule kwenye vitabu, tunageuza fasihi andishi iwe fasihi simulizi. Zamani walitoa fasihi simulizi wakaileta kwenye fasihi andishi. Sasa hivi kwa ujio wa teknolojia, kwamba mtu ana simu yake ama rununu ya mkononi, anaweza akasikiliza. Hata wale ambao ingawaje kusikiliza sio vizuri zaidi kama kusoma. Ukisoma unakuza fikra yako, unafanya akili yako inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa Kiingereza wanasema mental agility, ule uwezo wa akili kufikiri, kuwaza na kuwazua kwa upesi zaidi. Mtu ambaye anasoma anakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo sasa, pamoja na kwamba watu hawataki kusoma, basi taratibu taratibu walau wasimulie.
Mm.
Wasimulie. Kuna wengine, mimi nimekutana na hilo kundi tena, nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, wala si kusema anajipaisha huyo, anajiweka kwenye buruji la watu. Lakini kuna watu nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, hata hawajui kwa nini hawajui. Yaani hawajui nini hawajui.
Mm.
Unakutana na hao watu hata wanahitaji, hawajui wanahitaji nini, lakini wapo. Kwa hiyo ni jitihada ya mtu ambaye sasa kuwaonesha kwamba unahitaji hichi, halafu yeye akagundua, kumbe hichi nilikuwa sina. Ndio anaanza kujifunza. Kwa alikuwa hajui kwamba hajui. Wewe unafanya jitihada ya kumuonesha kwanza hajui, halafu ndo taratibu taratibu mnaanza kusafiri wote. Kwa sababu hata na wewe mwenyewe unaosema si kwamba unajua, kwa sababu ujinga ni bahari kubwa. Najua ujinga ni bahari kubwa, hamna mtu anamaliza ujinga.
Hauishi.
Tunapunguza ujinga hauishi, kama vile wanavyosema elimu bahari. Labda ujinga ni mara mbili ya elimu. Ujinga ni mkubwa sana ujue.
Tuliovumbua mpaka sasa hivi wataalamu wanasema chini ya 10%. Yaani unaona madege makubwa haya, unaona sijui teknolojia, simu, ni chini ya uvumbuzi wa 10%. Kwa hiyo ujinga ni 90%, mwangaza tulionao ni chini ya 10%. Kwa hiyo vitu vingi bado hatuvijui kuliko ambavyo tunavijua. Kwani mtu akiwa profesa, ana profesa ya nini? Ni kitu kichache tu.
Sio kwamba anajua kila kitu.
Sio kwamba anajua kila kitu. Unakuta profesa wa mifupa, yeye anajua mambo ya mifupa tu, yule ndio amebobea, miaka yake yote, tabu yake yote ni katika mifupa. Au unakuta mtu mwingine profesa wa biashara. Tena biashara yenyewe inagawanyika, ni ya kimataifa au ya ndani. Unakuta mwingine ni profesa wa mambo labda ya sayansi ya lugha, ni lugha tu, mambo ya fasihi basi. Lakini mambo mengine ya umeme, kuunganisha simu, kutengeneza nguo, kutengeneza viatu, ni mjinga yule, ni maamuma katika eneo hilo. Kwa hiyo tunajinadi, tunajisifia kwa vitu vidogo sana ambavyo tunavijua, na vitu vingi sana hatuvijui. Na wakati mwingine maana yake nini sasa? Unaitwa profesa wa kitu kidogo tu, wakati vitu vingine vingi hauvifahamu. Kwa hiyo tuwe na hali hiyo ya kutaka kujua. Kwa mfano kama mimi kupenda lugha, sio lazima mtu niende darasani aniandikie sasa wewe ni mwana lugha. Lakini kwa sababu nina ule ujuzi nilioupata shule ya msingi, ujuzi ule wa kusoma na kuandika, ule unanitosha kujenga ujuzi mwingine kutokea pale. Naweza nisiwe kama alivyokuwa profesa, madaktari ama mwanazuoni, lakini nikaboresha sana maisha yangu kwa sababu nimeshajua siri ya kusoma na kuandika. Kwa hiyo ombi langu, hata kama wewe ni injinia, wewe ni daktari, mhandisi, ama katika kada nyingine yoyote katika maisha, bado unaweza ukaokoa jahazi hili la lugha. Mimi nimesoma mathematics, mahisabati.
Na ndio nashangaa umesoma hesabu chuo gani?
Mahisabati. Alafu sasa najiuliza, mimi nimesoma logarithm. Nimesoma mambo ya calculus, integration kule Mwenge Catholic.
Chuo gani? Okay.
Na nimesoma pia masters Moshi.
Moshi hiyo. Na masters ya nini?
Masters ya Business Administration, utawala wa biashara.
Vitu vingine kabisa.
Chuo cha uhasibu Arusha. Kipo chini ya Wizara ya Fedha.
Vitu vingine kabisa na Kiswahili
Kiswahili ni kwa sababu mwandishi.
na kwa sababu unapenda.
Ni mwandishi. Napenda lugha, mapenzi hayo. Kwa hiyo Mtanzania yoyote.
Mwingine anaweza akahisi labda Joram ni mwalimu wa Kiswahili sehemu, kumbe wala.
Hapana, ni mapenzi ya lugha.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukisema mimi mtaalam kwa lugha ya wataalam, mimi si mtaalam kwa lugha ya wataalam. Mtaalam lazima uwe umekwenda chuo kikuu umesomea hicho kitu.
Ukasomea hilo jambo.
Ndio utaalam. Umekaa chuo kikuu miaka 3, umesomea kitu fulani, una PhD, una profesa, we ni profesa, we sasa ni mtaalam kwa lugha hii. We ni mtaalam. Kwa hiyo kama haujapita hivyo vipindi, huwezi ukajiita mtaalam. Ndio maana mimi hamna sehemu yoyote nimejiita mtaalam, lakini labda ni mdau, ni balozi wa lugha, mdau, balozi wa lugha, naisema hivyo, ndio tunaenda taratibu taratibu.
Mdau.
Kwa hiyo pasina kugombana na mtu yoyote, pasi kumnyoshea kidole mtu yoyote, Mtanzania mwenye kupenda nchi yake ana wajibu huo. Sisi tunasema tu baada ya muda tutaondoka, wengine watakuja, watakuta haya tunayozungumza, watakuza kwa sehemu yao. Kiswahili ni lugha pana sana. Huwezi wewe peke yako ukaimudu. Watu watasema, huwezi ukaizuia useme kwamba hii ni yangu.
Haiwezekani.
Kwa sababu mtu mmoja taabu yake pia, kuna ndugu tulisoma naye mathematics darasani. Hasa akaona sehemu ameniandika mimi mdau wa Kiswahili. Akanijia kikuku, unajua kukijua kikuku kwa ghadhabu. Kanambia, we tangu lini we umekuwa mdau wa Kiswahili? Wewe si mwana hisabati wewe. Sasa mimi nikamjibu kwa lugha ya taratibu kabisa. Tangu lini mimi niliacha kuwa mdau wa Kiswahili? Kwa sababu mimi nafikiri nimezaliwa na mama yangu nasema Kiswahili. Mama yangu wakati ananielekeza mambo tangu nikiwa udogo wangu, ananielekeza ninyonye maziwa, ananitamkia mema, alikuwa ananisemesha kwa Kiswahili. Kiswahili ni lugha yangu ya kwanza. Sikuanza na lugha ya makabila. Sasa tangu kipindi hicho nafikiri mimi ni mdau wa Kiswahili. Sikufundishwa logarithm na mama yangu kwamba mwanangu tumia log power 2 kunyonya. Hapana, ananisemesha kwa Kiswahili. Sasa mimi namwambia ni lini basi mimi niliacha kuwa mdau wa Kiswahili? Akashindwa kunijibu. Kwa hiyo ndio hiyo tunajaribu kuelewesha jamii yetu kwamba Tupende lugha, tuikuze, tuienzi. Nyumbani kusikosekane na kamusi. Watoto wetu wadogo wale. Kwa nini wenzetu walioendelea huko katika nchi za watu matajiri sana wanawapeleka watoto wao wanasoma liberal arts? Liberal arts yani hii masomo ya sanaa haya, kujua namna ya kuzungumza. Ukishajua namna ya kuzungumza, kuelezea mawazo yako kwa kusema na kuandika, Waingereza wanasema you are unstoppable. Hauzuiliki.
Uko vizuri.
Uko vizuri sana, hakuna kitu kitakuzuia. Umeshajua kuyaweka mawazo yako katika vitabu. Ukiambiwa unataka nini, unasema, alafu unaambiwa je, hilo unaweza kuliweka katika maandishi, ukaandika. Kwa kusema na kwa kuandika, hakuna kitu kitakuzuia. Kwa hiyo watoto wetu wakiwa wadogo, tukiwafundisha wawe walumbi, Kiswahili akakisema Kiswahili mufti pale nyumbani. Kila siku unampa kazi ya kujua maneno mawili, matatu, manne, matano, akwambie maana yake kwa Kiswahili na hata kwa lugha ya kimataifa Kiingereza. Kusema unapenda Kiswahili haimaanishi kwamba uache kujifunza lugha za watu, utakuwa mjinga.
Kwa sababu Umeandika kitabu cha Kiingereza, maana yake lugha ya Kimombo unakijua vizuri sana.
Naam, jaribu kufikiri taabu yake unavyoipata, kwamba kote unapoona katika unapoangalia taarifa za kimataifa, wewe hujui lugha nyingine yoyote.
Ni tabu.
Wewe unajua Kiswahili tu. Ni tabu kubwa, ni madhila makubwa sana. Kwa sababu mjinga, ujinga tabu yake ndo hiyo. Utakuwa kipofu hata ingali una macho. Utafichwa mambo bayana, yani mambo hadharani wewe utayaona ni kama yako upenuni. Penuni ni sehemu ya faragha. Mambo yako bayana wewe utaona kama ni faragha. Watu wanazungumza lugha wewe huelewi. Kwa hiyo ni madhila makubwa sana hayo. Kwa hiyo hata mimi ombi langu kusema kwamba tunajifunza Kiswahili haimaanishi tukiweke kando Kiingereza, kwamba mtu anaweza akawa mbobevu katika lugha zote mbili. Kwanza Kiswahili iwe ni lugha mtu anaiweza bora zaidi kuliko Kiingereza, lakini Kiingereza pia akijue. Kwa sababu ndugu, nikitaka kukujua Frederick na kusubiri useme tu, pale ukishaufunua mdomo wako pale ndo napata kubaini nao wewe ni mtu wa namna gani, unatokea wapi. So unaona, ukishasema napata kujua pia ubora wako ukoje. Mimi tukikutana hivi barabarani, sijui unatokea wapi, sijui historia yako. Lakini nikipata bahati tukae na wewe mezani kwa dakika 5, ile inanitosha mimi kujua
ni mtu aina gani huyu.
Unaweza ukanidanganya, lakini walau unaweza nikajua wewe ni mtu wa namna gani, uteuzi wako wa maneno, unavyopangilia kauli yako na mambo kama hayo. Kwa hiyo iko haja kwamba hatuishi katika ulimwengu wa sokwe, ulimwengu wa manyani. Ulimwengu wa manyani, kitu cha maana sana ni ndizi ujue. Ukimpa ndizi basi katika ulimwengu wake hayo ndio mambo makubwa sana. Lakini kwenye ulimwengu wetu kuna mambo ya kushikika na mambo yasiyoshikika. Katika ulimwengu wa nyani, mambo yasiyoshikika, mambo ya nadharia, hayana maana. Huwezi ukampa sokwe 5,000, mwambie katika hii 5,000 utapata ndizi 10 au katika 5,000 utapata ndizi labda 50 elfu. Katika ulimwengu wa sokwe ni jambo haliko, mambo ya kufikirika ni mambo ya kibinadamu hayo. Sasa kama hivyo ndivyo haya mambo ya kufikirika, kutumia akili, kusema, kushawishi, naona ili jambo lako liende, hauna namna isipokuwa una uwezo huo wa kuzungumza na kueleza hisia zako. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana hii elimu ianze kutolewa majumbani kule.
Okay.
Mtoto mdogo msimamishe kwenye meza pale. Mpe mada fulani, mtoto mdogo tu, mpe mada fulani asome, aelezee. Alafu utamsahihisha, mpe hata kurasa moja tu, soma hii kurasa, alafu utasimama pale utaelezea. Hata kama hamna microphone nyumbani, kipaza sauti, mpe hata kitana. Aha, sema. Kwa sababu akishajua namna ya kusema, kuelezea jambo fulani, huyo mtoto hakuna kitu kitamshinda katika maisha haya. Muhimu sana. Muhimu sana. Kwa hiyo hicho kitu ndio ninachojaribu kukisisitiza katika jamii. Utaona ni mchezo tu kama mchezo mwingine, lakini huu ni mchezo wa kitaaluma.
Mchezo wa kitaaluma.
Naam.